Binamu wewe, una mtihani, mimi siwezi. Mungu wangu nisaidie mimi, mtihani mkubwa mimi siwezi. Jambo gani hili Mungu wangu mimi? Nitawezaje mimi? Mungu nisaidie mimi ya Rabbi. Binamu, binamu wangu, mbona unatia aibu mimi, unatia aibu familia binamu. Binamu, mbona unatia aibu familia binamu? Imekuwaje binamu? Hiki ni kituko gani tena binamu?
Jamani, mimi nadhani jambo litakuwa limekwisha. Kikubwa tumuombee tu binamu apate moyo wa ujasiri kweli kweli, aweze kutekeleza lile tulomwagiza.
Latifa, mdogo wangu, usiwe unalia mara kwa mara, utajiumiza. Huu wakati tuliokuwa nao sio wa kulia. Sasa hivi ni wakati wa kujua tunamstiri vipi ndugu yetu. Hebu niambie, umefanikisha tulichokuagiza?
Kaka pamoja na Jordan nimejitahidi kadri ninavyoweza, lakini bado ngoma ngumu.
Basi mdogo wangu, usilie. Ukilia haileti faida yoyote. Tuangalie jinsi gani ya kwenda kumstiri kaka yetu. Basi nyamaza Latifa, usilie. Huu msiba wetu wote tutalia, lakini kwanza mpaka tuhakikishe kwanza ndugu yetu tumemstiri vipi.
Maskini kakaangu, sijui ni kipi kimemkuta. Hii sio hali ya kawaida, sijawahi kuiona kwa binadamu yote.
Mjomba, tunafanyeje sasa? Hapa nilipo nahisi dunia nzima nimeibeba peke yangu. Ona fedheha, ona aibu ambayo inampata babangu.
Ni kweli Jordan, hebu kuwa na moyo wa kijasiri, vaa moyo wa kijasiri. Kikubwa tunatakiwa tumuhudumie baba yako, tufanye kila njia, kila hali tuizibe hii aibu. Sasa naomba fanye kitu kimoja cha msingi kule kwa hizo. Unajua watu wanasubiri kuzika, sisi ndo tunaonyesha hali za kuwazungurusha. Naomba mrudi kwa mganga, mfate shangazi yako, sawa? Kamwambia hakuna kilichofanyika.
Sawa mjomba, nitafanya unavyotaka.
Jamani, ndugu zangu, haya ni maajabu.
Yaani binamu kwenda kulala na maiti pamoja na kulala naye, lakini zakari ya maiti imebaki vile vile.
Ile jambo ndo kwanza nalisikia leo toka nizaliwe. Binadamu kulala na maiti tena ndugu yako, nahitaji moyo sana.
Sijui itakuwaje.
Ndugu zangu, hiki ni kisanga.
Nahisi naisha, sina furaha, nakosa nuru, kutwa na kesha, sina taraha, misiko huru. Hivi nimekosea wapi? Mbona nateseka tu mimi? Oh Baba, amka basi useme wapi nimekosea, mtani nazalilika.
Karibu Mwinyimkuu. Ujio wako una kitu ndani yake, na inavyoonekana kuna jambo zito sana. Hebu nitoe utongo utongo Kimwaga, nipe ufafanuzi juu ya ujio wako, kuna tatizo gani? Karibu sana Mwinyimkuu.
Acha Kimwaga, ni kweli ujio wangu una kitu kizito, nahitaji kuzungumza na wewe, lakini nisingependa tukazungumzia hapa katika himaya yako. Ningeomba tuchepuke walau kidogo ili tupate kulumbula.
Bila shaka Mwinyimkuu.
Wewe ni mtu mkubwa sana na hakuna asiyelitambua hilo katika ukubwa wako, lakini kwa nini uganga wako unautumira vibaya? Na kwa nini usiwaeleze ukweli wale wanaokuzunguka?
Kimwaga, mimi ndio Kimwaga bwana. Nisikilize kitu Mwinyimkuu, nikwambie. Unajua sijakuzoea hata siku moja wewe kuja kuzungumza vitu kama hivi, kuja kunambia mimi Kimwaga. Hivi leo kuna tatizo gani Mwinyimkuu mpaka unanambia vitu kama hivi Kimwaga? Shida kubwa nini? Au kuna tatizo gani?
Ninachotaka waambile ukweli, uganga wako unautumira vibaya. Mtu anapokuja na tatizo ni vyema ukamwambia ukweli na si kumficha kama ulivyowaficha.
Biti Bakari mtu wa Pemba, Biti Bakari mtu wa Pemba, muulizeni Kimwaga kaupataje uganga, muulizeni Makata kaupataje uganga. Mwinyimkuu, sikiliza nikwambie kitu. Hapa mjini kila mmoja na maisha yake, kila mmoja na mambo yake. Mimi Kimwaga na uganga wangu wa utapeli, mimi Kimwaga na uganga wangu wa magumashi ndio unaniweka mjini. Kama kuku nakula wa kila rangi, nakula mweusi, nakula mweupe, nakula mwekundu, kila mmoja na shida zake mjini.
Kwa hiyo niacheni Kimwaga niishi vile ninavyojisikia, niishi vile ninavyotaka Kimwaga.
Kwa hiyo unahisi unatenda haki?
Najua kabisa kwamba sitendi haki na uganga wangu unakataza hivyo, lakini haina jinsi, wala sina budi nifanye hivyo.
Ngo niko peke yangu ngo, nalia ukiwa mama ngo, niko peke yangu ngo, we mama niko peke yangu ngo, nalia ukiwa mama peke yangu ngo.
Wacha haya.
Dada, habari yako?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kuna taarifa ambazo zimetufikia nyuma hapo kwa majirani zenu, inaonekana kuna maiti imeshindwa kuzikwa kwa wakati, ikidaiwa kuwa dhakari ya marehemu imeshindwa kulala. Wewe unafahamu nini kuhusiana na hili?
Mimi sijui chochote. Kwanza hizo taarifa ndo kwanza napata hapo kwako. Kwa sababu hapa mtaani kwetu sisi hakuna hizo taarifa. Alafu pia hata kama ningekuwa najua siwezi kukwambia kwa sababu mimi sio msemaji wa familia yao. Ukitaka kujua chochote ambacho kinaendelea hapa msibani, wafate wanafamilia, mimi hayanihusu.
Sawa, wewe unajua nini labda kimetokea mpaka kinapelekea mpaka muda maiti haijazikwa?
Sijui.
Sawa dada yangu, sisi tunauliza kwa sababu unajua sisi tuko kwa ajili ya kuitumikia jamii. Sasa kama jambo linapotokea au machangamoto, tunatakiwa tukabiliane nayo. Sasa wewe kama jirani ukishindwa kujua chochote utakuwa unanikosea. Hebu jaribu kuwa muwazi basi dada yangu, hata uweze kutueleza Watanzania iwafikie hii taarifa.
Kakaangu, nimekuambia mimi sijui. Ukitaka kujua habari zinazoendelea hapa, wafate wanafamilia.
Sawa dada, mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Wewe kiupande wako unafahamu nini pia kuhusiana na hili pia?
Majibu uliopewa hajitosheleza. Alafu nyinyi waandishi wa habari mbona mnakuwa mbea mbea? Yaani mnaleta umbea mpaka msibani. Kuhusu hizo habari sisi hatujui chochote. Ukitaka hizo habari wafuate wahusika wenyewe wana familia. Sisi na mambo ya marehemu tuzungumze sisi kama kina nani? Eh? Kingine, wewe umekuja hapa kuja kuzika, zika. Habari zingine kule kwenye baba wa mkopo. Kapange foleni kule uchukue mkopo, ujue jinsi gani ya kulipa.
Usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Leo tuko katika mtaa huu ambao kama ulivyoona tulikuwa tunazungumza na wadada hawa, lakini wameshindwa kuwa wazi kutokana na hiki kinachoendelea. Lakini ngoja tuwatafute wanafamilia tuweze kuzungumza nao, watatuambia kwa nini kinarome cha yule jamaa hakijalala. Nifate.
Nahisi naisha, sina furaha, nakosa nuru, kutwa na kesha, sina taraha, misiko huru. Hivi nimekosea wapi? Mbona nateseka tu mimi? Oh baba, amka basi useme wapi nimekosea. Mtani nazalilika, jambo lilokufika. Oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba.
Odi Mganga Kimwaga, habari yako?
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba. Samani, Mganga Kimwaga tumemkuta?
Hapana, ametoka.
Atakuwa ameenda mbali sana.
Ndiyo, ameenda shamba kutafuta dawa.
Sisi ni wateja zake na tulikuja hapa, tulikuwa na matatizo yetu, tulikuwa na changamoto tu nyumbani. Sasa kuna dawa ametugea, ile dawa tumeenda kuitumia haikufanya kazi yoyote. Hivyo ndo tulirudi hapa ili tujue tunafanyaje jinsi ya kutusaidia tena kwa mara nyingine.
Lakini mama, dawa sio kama chumvi unavyoweka kwenye mboga.
Sio kwa changamoto tuliokuwa nayo sisi.
Ila sawa, wacha sisi tuende.
Haya, karibuni tena.
Habari dada.
Salama.
Poleni na msiba.
Tumeshapoa.
Vipi ratiba za msiba zimeshapangwa?
Mpaka sasa hivi bado ratiba haijapangwa.
Kwa hiyo mnataka kutueleza bado ile hali bado inaendelea, si ndio?
Kwa upande wangu mimi sifahamu chochote mpaka sasa.
Dada yangu, vipi na wewe ufahamu chochote kuhusiana na hili linaloendelea?
Kaka, wewe si ushajibiwa, mimi sifahamu chochote. Wewe subiri muda wa mazishi kama kuja kuzika na uzike.
Hapa sasa naona kidogo tunaweza tukaelewana kwa sababu umekuja mtoto wa kiume mwenzangu kuja tuzungumze. Habari yako?
Mwandishi, siwezi kuzungumza chochote kile. Nakuomba utoke.
Lakini sio kwa ubaya.
Naomba utoke. Toka bwana. Tokeni bwana hapa. Mfanye nini? Toka, toka, toka. Tokeni, tokeni, toka.
Sio vipi, si kwa ubaya lakini.
Toka bwana.
Nahisi naisha, sina furaha, nakosa nuru, kutwa na kesha, sina taraha, misiko huru. Hivi nimekosea wapi? Mbona nateseka tu mimi? Oh baba, amka basi useme wapi nimekosea. Mtani nazalilika, jambo lilokufika. Oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tureje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme, seme, basi sema chochote. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh maiti ya baba, maiti ya baba, maiti ya baba, mimi nitaifanya nini? Maiti ya baba, maiti ya baba, oh, hey. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh, maiti ya baba.
Jordan, wewe unahisi hayo machozi unayoyatoa yatasaidia kitu chochote kuhusiana na baba yako? Hayo makelele ambayo unayapiga mpaka huko nje tunayasikia yanaweza kumpunguzia babako adhabu? Eh? Wewe wa kiume unatakiwa kukaza, umwombee babako dua, kila kitu ambacho kinaendelea hapa kiweze kwenda sawa. Alafu wewe bado unalia. Mikazo zero eh?
Mr. Kawaida. Mbona izungumzia hapa ni maiti ya babangu. Tena babangu mzazi. Unaiona hapa ni maiti ya babangu Mr. Kawaida. Siwezi kuwa mtu wa kawaida.
Naomba unisikize kwa makini. Jordan, bado haujachelewa. Nifate.
Maiti ya baba, oh, hey. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh, maiti ya baba.
Ndugu zangu, nimewaita, tatizo wote tumeliona. Hii sio hali ya kawaida, sijawahi kuiona. Sijui kama nyinyi wenzangu mshawahi kuona. Unajua tatizo likikutokea unaweza ukafikiria kama ni ndoto, hasa ukiangalia kwa jicho hili la nyama unajua hii ni ndoto, lakini kwa jicho la pili hii sio ndoto.
Mimi nilikuwa na wazo,
Kuna wazo gani?
nilikuwa na shauri aitwe daktari Angalie namna ambavyo ipo hapa, kisha tujue nini tunafanya, kwa sababu huyu ameshakufa, yake ameshaisha. Ikiwezekana zakari yake ikatwe.
Hisi kama dunia imenilemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme,